TV mbele yako ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hivi ndivyo ambavyo wamewasili kunako dimba la Meja Jenerali Isamuhyo kuja kuitazama dabi ya Kariakoo, dabi ya duru la pili ya mzunguko wa NBC Premier League. Ni mahasimu hao wanakwenda kukutana kunako dimba hili majira ya saa 12 kamili za jioni. Nani kuondoka na alama tatu? Lakini ndani ya gari la wekundu wa Msimbazi yuko shabiki wa Yanga Sports Club. Hii ndio ile tafsiri ya kwamba maendeleo hayana chama, naye pia amepanda ama amepata na alama tatu katika mchezo huu wa leo. Lakini nikwambie tu kwamba wote hawa wanawania ile nafasi ya kuwa bingwa katika msimamo wa ligi kuu. Je, Yanga Sports Club watafanikiwa kuendeleza kuwa katika nafasi ya kwanza ama kuwa kinara katika msimamo wa ligi kuu, ama Simba Sports Club kuongeza alama za kuweza kumpa matumaini ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara? Kumbuka ni mechi chache tu ambazo zimesalia kuweza kutamatisha ligi hii kwa msimu huu wa 25-26. Nani kupata tiketi ya matumaini ya kuchukua huo ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara? Namna ambavyo mashabiki wameshuka hapa wamependeza kweli kweli, utani kama ambavyo unaweza kushuhudia. Hiyo ndio asili ya watani wa jadi. Dakika 90 ndo dakika za vita, lakini mara baada ya dakika 90 ama kabla dakika 90 basi mambo yanakuwa yako shwari kabisa. Namna ambavyo vidali hivyo vinaruka hapo ni ishara ya kwamba mpira sio vita, mpira ni burudani kama burudani nyingine. Endelea kutazama namna ambavyo mashabiki wa Simba wamependeza kweli kweli, lakini pia wako na vibe la kutosha. Wamekuja hapa kumshuhudia Anicent Ahoua, wamekuja kumshuhudia Clatous Chota Chama, wamekuja kumshuhudia Alassane Kante, wamekuja kumshuhudia Jibril Kasali, moja kati ya golikipa wa Simba huyo ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi. Vibe ni kubwa kweli kweli kama ambavyo unashuhudia. Wanasema leo afe kipa afe beki, lazima mnyama aondoke na alama tatu. Mimi ukiniuliza jibu langu ni sijui, siwezi kuwa mtabiri, lakini wao pengine wako na majibu sahihi ama utabiri sahihi. Hilo ni kombe, sijajua ni kombe la michuano gani, lakini shabiki wa Simba mkononi mwake amebeba kombe. Sijajua ni kombe la michuano gani ama ameashiria nini, au pengine ndio ameanza kuona ile harufu ama ameanza kuona yale maono ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Mimi sifahamu, tuende tukazungumze naye atuambie lile kombe alilolibeba pale ni kombe la michuano gani, ni kombe la aina gani hili. Mambo vipi?
Safi vipi?
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Nimeona umelishika kombe hili.
Hili kombe la klabu bingwa hili, sio hili la ligi kuu.
Hili la ligi kuu.
Hili la ligi kuu.
Msimu gani?
Huu msimu 2026.
Yaani mmeshaanza kujitabiria kwamba hili mnabeba.
Itakuwa hili.
Mnalibeba.
Mnalibeba.
Kwa hiyo pale juu Young Africans ataondoka tu kwenye msimamo wa ligi.
Kwanza leo anakula mbili tu.
Anakula goli mbili.
Zanzibar si alipigwa moja? Hapa anakula mbili tu zina.
Kwa mnamuongezea la pili.
La pili.
Unatuma salamu. Unamtumia salamu.
Namtumia hapo atakayepiga leo hapa. Umemwona huku nyuma?
Nani huyo?
Libasse.
Libasse Gueye. Ndio mfungaji wa goli la leo.
La leo hili ana goli.
Yeye na nani? Yeye na nani?
Hapa na Mpanzu.
Na Elie Mpanzu.
Na Elie Mpanzu.
Kwa hiyo magoli ya leo yanafungwa na mawinga tu.
Mawili tu, mawinga.
Mawinga tu.
Mawinga tu.
Bwana, mpe salamu Young Africans. Maneno yameanza kuwa mengi huko mtandaoni.
Wanawapotosha tu hao.
Hii ni dabi ya kwanza mnakwenda kucheza katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Pengine tutegemee kuona kitu cha namna gani, au wewe binafsi unatamani kuona mpira wenye ladha ya aina gani?
Ladha itakuwa ni nzuri. Ladha itakuwa nzuri kwa sababu ni mpira mzuri. Na mara ya kwanza ndo dabi inafanyika Isamuhyo, manake mpira tutaenjoy vizuri sana.
Unasema leo Pacome ndani, Allan Okello ndani, na wanasema hii ligi ndio michuano yao wao wanaoitaka, sio ile ya muungano.
Na wa kawaida tu hawasitushishe na maneno yao.
Hawatishi.
Hawatutishi.
Kwa hiyo sasa hivi Young Africans ni wa kawaida sana.
Kawaida sana. Tunawafikia bila wasiwasi.